Kwa launching ya Martha Karua, hiyo event alikuwa hapo mbele na akazungumza, mwenye ameweka vijana Machakos University na kwamba anawatumia na kuwauza. Na narudia, there is a tycoon in Kenya that was today hapo kwa Martha Karua na akasimama mbele ya watu na akazungumza na akaongea vizuri, lakini Machakos University kuna vijana 10 ambao wanauzwa na kila weekend lazima wakaleweshwe na lazima wapeane sehemu zao za nyeti nyuma. Kwa hivyo na nimeshaambiwa kumhusu na kwamba ninafuatilia, lazima nipate evidence yote na nikuje niweke hapa, lakini mvulana mmoja ameamua kuongea na ndio ninataka kujua kwanza, how secure will he be if he talks about it, and also my security is paramount.
Yeah, absolutely. Absolutely. Yes.
So I'm checking on it very keenly, but that was confirmed. And I also to say this, that Alex Wamwea Pishori na Sir James wanalaumiwa na vijana wawili kwa sababu ya ulawiti, kesi ambazo zimeripotiwa Karatina na Central Police Station, na sitasema ni Central gani, na kwamba mimi kwa simu yangu nimepatiwa appointment niende ni fetch evidence, but I will not do anything without my security. I will check on it na ndaileta hapa.
Yeah.
Lakini Sir James kijana anamlaumu ako hapa, hata kwa hii live sasa ana watch, na anasema baada ya kufanya hivyo vitu zote alimpatia 40,000, lakini walimtendea kitendo wakiwa wanaume wawili.
Oh, that is horrible.
That's it.
That is horrible.
That's it. Ya mwisho yenye nilisema kwamba nataka kurudia mwisho yenye nilisema Mercy Maina alienda akaandika kwa comment section kabla nisikie hii yote, akaandika akasema the next person is Sir James.
Okay.
So if Mercy Maina can talk about that in the comment section, kama mmeona kwa bloggers, then that one you know very well that she does not lie.
Yeah, there is more. Yeah.
Yeah.
Yeah, guys, sijaona Githaiga kwa guest. Hata sijamuona.